من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير، وصلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه واقتفى أثره وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المآب والمصير. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، فاتقوا الله تعالى حق التقوى وراقبوه في السر والعلن، واعلموا أن تقوى الله جل وعلا هي زاد كل مسلم في هذه الحياة الدنيا. فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله عباد الله سرا وعلنا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia na kumtakia rehema na amani mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inachukua fursa hii adhimu ya kukuhusieni pamoja na mimi vile vile kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah tabaraka wa ta'ala, ibadallah, ndiyo unwani saada, ndiyo sababu ya kufanikiwa fi dari dunya wal akhirah. Mwanadamu akitaka faulu aishi katika saada katika maisha ya akhira, na kadhalika awe ni katika watu walifaulu katika maisha ya akhira, aishi katika taa, aishi katika utaratibu ambao aliyouelekeza na kufundisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'an na kupitia sunna sahihi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hiyo ndio maana fupi ya uchamungu. Uchamungu ni Muislamu kuishi katika sheria, akawa ni Muislamu ambaye anatekeleza yale ambayo aliyoamrishwa na dini yake na kuyaacha yale ambayo aliyokatazwa na dini yake. Na hiyo ndio sababu falah wa najah fil hayati dunya wal akhirah. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi wanadamu kwa neema mbalimbali, neema ambazo la tuaddu wala tuhsa, neema ambazo hazihesabiki. Miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha katika zama hizi ni neema ya kutujalia kuwa na mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni neema min Allah subhanahu wa ta'ala, neema ambayo walikosa wengi katika watu waliopita huko nyuma. Leo sisi tunaishi katika neema ambayo mtu katika kumfahamisha mwenzake aliyekuwa mbali ya dunia kabisa huko, ndani ya dakika 1 habari.
Habari, jambo lolote ambalo wewe unataka kulifahamu unaweza ukalifahamu ndani ya dakika 1. Hii ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi, atuangalia namna gani sisi tutaweza kutumia neema hizo katika kumtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nimeleta maudhui hii ya kuzungumzia dhawabiti za kisheria za matumizi ya mitandao ya kijamii kwa sababu ya athari kubwa ambazo zinazopatikana katika watumiaji wa hii mitandao. Hiyo ni athari za kidini, hiyo ni athari za heshima za watu, hiyo ni athari za kiuchumi, hiyo ni athari za kielimu, ila ghairi dhalika. Ndugu zangu katika imani, mitandao hii ya kijamii kwa majina yake, kwa aina zake, ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala ametupa akili na akatupa maarifa ya kugundua hii mitandao ya kijamii. Tunatakikana sisi Waislamu tuitumie mitandao hii katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu Allah tabaraka wa Ta'ala, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, na tafuta wewe thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vile ambavyo Allah tabaraka wa Ta'ala amekuneemesha katika neema za maisha ya dunia. Allah amekupa elimu, amekupa mali, amekupa maarifa, chochote ambacho wewe umepewa katika maisha haya ya dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, chochote ambacho wewe ulichopewa katika maisha ya dunia kitumie katika kutafuta thawabu za maisha ya akhera, kwa sababu dunia twapita, kuna maisha ya kudumu ambayo ni maisha ya akhera. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, na usisahau fungu lako wewe katika maisha ya dunia. Kwa maana kama ni mitandao ya kijamii unaweza ukaitumia katika kukuingizia pesa, iwe ni matumizi ya kiuchumi au matumizi ya dawa au mambo yote ya kuwasiliana na jamaa na marafiki ambao wako katika mashariki al-ardh wa magharibiha. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa ahsin, nafanya ihsani kwa maana yake yote, kwa aina zake zote, kama ahsana Allahu ilayk, kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia ihsani wewe kwa kukujalia mambo mbalimbali ambayo hukumuomba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ahsana ilayk. Kisha Allah tabaraka wa Ta'ala akasema wala tabghi al-fasad fil ardh, na wala usieneze uovu, usisambaze uovu na ufisadi katika ardhi. Allah tabaraka wa Ta'ala akasema inna Allaha la yuhibbul mufsidin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wale ambao wenye kufanya ufisadi katika dunia. Leo neno ufisadi, watu wengi wanatafsiri ufisadi ni ufujaji wa mali, lakini hata wewe ikiwa unatumia mitandao ya kijamii vibaya, umefungua akaunti ya Facebook au Instagram au TikTok au YouTube au wahaluma majambo yote hii, wewe ukawa unaitumia katika yale ambayo yeye kumkathirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasambaza picha chafu, magrupu ya WhatsApp ikawa ni magrupu ya kuhamasishana watu kuingia katika shirki, kuingia katika bid'a, kuingia katika zinaa, kuingia katika uovu, kuingia katika uasi. Wewe moja kwa moja ala rasi wal ain unaingia katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yuhibbul mufsidin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wale ambao wenye kufanya ufisadi. Ndugu zangu katika imani, ili uonekane kwamba wewe ni Muislamu una matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii, kuna dhawabiti za kisheria ambazo ulamauna al-ajilla, wanawachuoni wetu annasihun, ambao wanatutakia sisi kheri fi dunya wal akhirah, wametuwekea dhawabiti za kisheria za namna ya kuamiliana na mitandao ya kijamii. Miongoni mwa dhawabiti ambazo Muislamu anatakikana azizingatie anapotumia mtandao wowote wa kijamii kwa majina yake, dhabiti ya kwanza, istishar muraqabati llahi subhanahu wa ta'ala, ni mtu kuhisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamfuatilia kwa yale yote ambayo yeye anayafanya. Sisi Waislamu hatusubiri kwa askari, hatusubiri yani mabaraza sijui ya kudhibiti mitandao ya kijamii wanafanya doria mitandaoni kuangalia wahalifu ni kina nani. Anta muslim, anta muslim, wewe ni Muislamu, Waamini kwamba Allah jalla wa ala yaraka, wa huwa hiyo ndio maana ya ihsan, an ta'budu Allah kaannaka tarah fa in lam takun tara fa innahu yarak. Wewe ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona, fa in lam takun tara, ikiwa wewe muone Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yarak. Kwa hivyo yule mtumiaji wa mtandao wa kijamii, awe ni wale ambao wanajiita ma creator, yani content ma creator, watu wanatengeneza maudhui za mtandaoni, au wale ambao wenye kufuatilia hayo maudhui. Anta muslim, kama wewe ni Muislamu, miongoni mwa dhawabit za kisheria za kutumia mitandao ya kijamii ni kufahamu kwamba chochote ambacho wewe unakifanya katika mtandao wa kijamii, Allah subhanahu wa ta'ala yaraka hina, sehemu yoyote ambayo wewe utakayokuwa, Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu yale yote unayoyafanya katika mtandao huo wa kijamii. Ikiwa Muislamu atajenga msingi huu, ikiwa Muislamu atajenga msingi huu, ataogopa kuwasingizia watu, ataogopa kusambaza zenge, ataogopa kuwazushia watu mambo ya uongo, kwa sababu anaamini Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah tabaraka wa ta'ala anamuona. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, wa huwa ma'akum, yeye Allah tabaraka wa ta'ala yuko pamoja na nyinyi, aina ma kuntum, sehemu yoyote mtakayokuwa, wa ilaihi, na kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ma'akum, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na nyinyi, aina ma kuntum, sehemu yoyote ambayo mtakayokuwa. Wallahu bima ta'maluna basir, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuyaona yale ambayo mnayoyafanya. Ukiwa kwenye grupu la WhatsApp usifikiri kwamba hakuna anayekuona. Allah jalla wa ala anafahamu mambo gani mnaofundishana humo kwenye magrupu ya WhatsApp. Ikiwa ni katika mitandao ya kijamii, kuna watu nafikia hatua Muislamu anachukua ismu mustaar, anaazima jina. Leo watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, watu ambao wana nia ovu, mara nyingi wanatumia majina ambayo hawajapewa na baba zao. Hii ni moja katika aina ya mtu muovu. Yeye anaitwa Said, anaitwa Muhammad, anaitwa Khadija, anaitwa Maryam. Kwa kuwa ana nia ovu katika mitandao ya kijamii, ametumia jina la kuazima. Jina hilo halifahamu mtu yoyote. Unaweza ukamkuta mtu anakutukana, ukaona mtu azungumza mambo mabaya, akaunti yake haweki profile, haweki, yani hakuna information ya wazi. Ni akaunti ya watu wahalifu ambao kazi yao ni kuwadhalilisha watu. Anta muslim, wewe ni Muislamu, ukifungua akaunti ya WhatsApp, ukifungua akaunti ya Facebook, TikTok na sehemu zingine, ufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufuatilia wewe kwa yale ambayo unayoyafanya fi sirri wal alan. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema lahu al-mulk, lahu al-mulk. Allah Subhanahu wa Ta'ala lahu al-mulku as-samawati wal ard. Allah yeye ndiye anamiliki wa ardhi, anamiliki wa mbingu na ardhi. Wa ilayhi, na kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala turja'u al-umur, mambo yote yanarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isije wewe Muislamu ukajifungia na MB zako, GB zako tano, umefunga wifi kwenye gari au katika ofisi au katika chumba, ukawa unaona kwamba ushamaliza, mimi ni mtaalamu wa IT, hakuna mtu akugundua mimi ni nani, hakuna mtu akugundua mimi ni nani, niko katika ulimwengu wa giza, namtukana ninayemtaka, namsingizia ninayemtaka, watu wao wachukua akaunti za watu, wasambaza picha chafu. Anta muslim, anta muslim, anta muslim, wewe ni Muislamu, ufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yara yote unayoyafanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala yara. Kadhalika akasema Allah tabaraka wa Ta'ala, wattaqullah, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa alamu anna Allah bikulli shay'in alim, mwogopeni Allah kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala bikulli shay'in alim, kila kitu ambacho unakifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakifahamu. Hii ni Bakara aya 231. Katika sura hiyo hiyo katika Bakara 233 Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wattaqullah, mcheni Allah, wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir, fahamuni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo nyinyi mnayafanya, yeye Allah tabaraka wa Ta'ala anayaona. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa Ta'ala ya'lam, kama yakulu subhanahu wa ta'ala, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale mambo ambayo watu wanayakimbiza katika macho ya watu. Leo mitandao ya kijamii imetupiga ni vichaka vya kudhalilisha watu, ni vichaka vya kuwasema watu vibaya, ni vichaka vya kusababisha vurugu. Antum shuhada, antum shuhada ayuha almuslimuna 500, katumia madola 1000 kumhamasisha kijana asiyejielewa. Matumizi mazuri ya mtandao. Vijana wangapi wamefariki kwa sababu ya watu ambao wao hawajaguswa familia zao wala baba zao wala mama zao, ni kwa sababu ya watu wanatumia. Anta muslim, wewe ni Muislamu, asikutumie mtu kuwa ni mtaji wa kutekeleza matendo yake, kwa sababu wewe ni Muislamu, umepewa sheria. Ukiona huwezi matumizi ya mtandao, ibaki ubaki na simu ya kawaida, ibaki bora ubaki na simu ya kawaida, lakini isiwe ni sababu ya wewe kuwa mtaji wa watu kuwa madaraja yao kufikia yale malengo yao. Ndugu zangu katika imani, lolote ambalo Muislamu analisema, lolote ambalo Muislamu analizungumza, malaika wanaliandika, malaika wanalirekodi. Qala taala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna jambo lolote ambalo mtu anazungumza isipokuwa jambo hilo kuna ambaye mwenye kulidhibiti na kuliandika. Kwa hivyo usione unatukana watu, usione unadhalilisha watu, ukaona yale maneno yanakwenda hivi hivi, yale maneno yanarekodiwa na yanahifadhiwa, na siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuonyesha ulikuwa unayafanya katika maisha ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha almuslimun ibadallah, ametuwekea msingi. Ukijiona wewe huna la kuzungumza, nyamaza kimya. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Hiyo inaenea katika ulimwengu wa kawaida na hata kwenye mitandao ya kijamii. Ukijiona wewe huna la kuzungumza. Leo kuna vijana wanajifanya kwamba wao hawana oga. Naam, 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 usiogope mahakama za duniani, usiogope jela, lakini kuna Allah, kuna Allah. Leo kuna teknolojia imekuwa AI, masuala ya akili mnemba, itumie wewe kutengeneza content au ya maudhui ya kuingizia pesa, maudhui ya kuwalingania watu fi dini la. Kuna watu leo mushrikun, ubadu kuburi, kuna watu leo bado wanaabudu makaburi, kuna watu wamezama katika bid'a. Wewe ukatumia mtandao wa kijamii kusambaza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini usitumie mtandao wa kijamii. Angalia yanayojiri katika mtandao wa TikTok, miongoni mwa mtandao mibaya kabisa ambayo ikiwa wewe ni Muislamu wataka salama ya dini yako na huna faida yoyote, usiende kujiunga katika mtandao wa TikTok. Hivyo utakuwa wewe unachangia kusambaza maudhui ambazo watu wanatukanwa, watu wanadhalilishwa. Leo ukiangalia katika zile sehemu au zile content ambazo hazina faida zozote, leo watu watengeneza maudhui wengi wanatengeneza maudhui za vichekesho, mambo ya comedian. Sisi Waislamu hatuna kitu cha comedian, hakuna Islamic comedian, hakuna kitu kama hicho. Wewe ni Muislamu, kuna muda utakuwa serious. Kitendo cha mtu kuchekacheka muda wote unaua moyo wako. Sehemu ambayo kuwa serious watu masiara. Leo kila sehemu kwenye misikiti watu ni comedy. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wameathiriwa na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Jambo la pili katika mambo ya kuzingatia kwa wale wenye kutumia mitandao ya kijamii, ikhlasu nia lillahi ta'ala, kutakasa nia. Kabla ya kufungua akaunti, jiulize unafungua akaunti kwa ajili gani? Ukiona huna jibu, acha. Yaani ukiona huna sababu ya wewe kumiliki akaunti ya mtandao wa kijamii, usifungue, kwa sababu sisi Waislamu matendo yetu yote tunayofanya tunafanya lillah, tunatafuta radhi za Allah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqati au ma'rufi au islahi baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nutihi ajran 'azima. Allah anasema hivi, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika minong'ono yao mingi, illa man amara bisadaqati, isipokuwa mtu aliyeamrisha sadaka au maarufi au wema au islahi baina nas au kuwasuluhisha watu. Wa man yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah, yoyote atakayefanya hayo kwa lengo la kutafuta thawabu kwa Allah, fasawfa nutihi ajran adhima, huyu tutampa ujira mkubwa. Kwa hiyo unapofungua akaunti lazima ujue unafungua akaunti kwa ajili gani. Malengo mazuri ambayo hutoingia katika watu wenye nia ovu, kwa sababu nia ni dhamira. Dhamira inakusukuma ufanye yale ambayo wewe umeyakusudia. Fungua akaunti kwa ajili moja, kujifunza. Na ukitaka elimu utapata. Kuna watu wajifunza mapishi kwenye YouTube, pika mikate, watakuuza mikate, kajifunze kupika mkate. Watakutengeneza juisi, kuna watu wanatengeneza maudhui za kutengeneza juisi, kajifunze huko. Unataka yoyote ambayo unataka elimu, Vitu wanavyovishare ni vitu ambavyo anachangia. Yaani leo kuna mtu amefariki 2010 au 2011 au 2012, lakini mpaka leo hii kwenye kaburi lake akaunti yake inasoma madhambi aliyosambaza. Umesambaza akaunti ambayo unahamasisha watu wakakope kwenye riba, watu wajiunge na mikeka ya kubeti. Wewe umesambaza ile content ambayo mtu kaitengeneza, matokeo yake wewe umekufa, bado akaunti yako inasoma, kwa sababu wewe ndio chanzo cha kusambaza ule uovu ambao mtu mwingine ameuona kwenye akaunti yako. Hata wewe mfanya taki akikuaji mtu umuondoe kwenye akaunti yako. Wewe ni Muislamu, watu wakipita kwenye akaunti yako pale wanaona mambo mazuri tu. Kama wewe ni mfanya biashara, waposti vitu vya biashara vya kweli, usitumie uongo. Kama wewe ni talib ilmi, wasambaza vitu vya ilmu. Lakini leo nawaambieni ayuha muslimun, kichaka hiki cha masuala ya mitandao ya kijamii inafikia hatua leo kuna kijana anaweza kujionyesha matusi, kijana ambaye hata ukimpa tu kile kitabu sio tafsiri, akisome kwa matini yake hawezi. Ghurur, sikwambia kitafsiri, akisome tu hawezi, lakini tayari kwenye mtandao wa kijamii ameshajiita mimi Abu fulani, Abu fulani. Hata baadhi ya ulama wakasema kujiita kunia hizi si vibaya, yaani Abu fulani maana yake ni kunia, Abu Khadija, Abu Salma, Abu nani. Lakini wanawachuoni wale makachero wa mtandaoni na hasa wa nchi za Kiarabu kama Saudi Arabia wamefuatilia kwa kiasi kikubwa, wengi ambao wanajiita majina kama hayo mitandao ya kijamii ni watu wahalifu, mahawarij, madaish, ma Islamic State, manani, ndio ambao wanajiita. Unakuta mtu anajiita pale Abu fulani. Abu fulani alipo kwenye kitambulisho cha taifa, alipo kwenye pasipoti, mtaani kwake hajulikani hivyo, ila kwenye mtandao wa kijamii anaitwa Abu fulani. Huyu mtu hata akifanya jambo baya ni ngumu kupatikana kirahisi, kwa sababu ameficha information yake, yeye ni nani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Muislamu anatakiwa avizingatie katika mitandao ya kijamii. Nia njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lijami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukri lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, nia njema ni moja katika msingi madhubuti wa kila jambo ambalo wewe Muislamu unaifanya katika maisha ya dunia. Qala ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mtume anaambiwa hivi, tuambiwa sisi, khitabu nabiyyu khitabu lana, sema wewe Muhammad, inna salati, hakika swala zangu zote, wa nusuki, na ibada zangu za hija na kuchinja, wa mahyaya, na maisha yangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Allah. Ukifungua akaunti ya Facebook kwa ajili ya Allah. Ukiona ile imekushinda ifute kuanzia leo. Kama wewe unaogopa Allah, ukiona imekushinda ile ifute. Wewe ufungua akaunti za Facebook kwa ajili ya kutongoza wanawake, unafungua akaunti za Facebook kwa ajili ya kuwatapeli watu. Ukiona maneno yako ni haya, futa hiyo akaunti ya Facebook, ya TikTok, ya watu, baki na simu ya kawaida. Waabudu Allah jalla wa ala hatta yatiyaka al-yaqin, enda kumwabudu Allah mpaka ikujie yaqini. Leo kuna watu wanakwenda kukopa simu, simu za smartphone, mpaka foleni unakopa simu. Unakopa simu ya nini? Unakopa simu ya nini? Kama unakopa simu kwa ajili ya biashara, unafanya biashara, Tigo Pesa, sijui nini, au una wateja wako, sawa, utalipa. Lakini kama ndio unakopa simu smartphone, ufungue akaunti kwa mambo ya kishenzi, mambo ya kijinga, wacha kwenda kufanya hivyo, kwa sababu Malengo yako si malengo mazuri. Jambo la pili, yani la tatu sasa, katika zile dhawabit za kutumia mitandao ya kijamii ni jambo la kujipamba na tabia njema. Dini yetu ya Uislamu imejengwa katika msingi wa akhlaq. Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwa hakika nimetumwa kwa lengo la kuja kutimiza tabia njema. Miongoni mwa tabia njema za Kiislamu ni ukweli. Tuwe wa kweli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah na muwe na watu wa kweli. Sasa ukweli si kama unavyofikiria wewe. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim fi kitabihi al-Jayyid wan-Nafi wal-Mafi Madarij as-Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-Imam Ibn al-Qayyim akizungumzia daraja za ukweli akasema daraja za ukweli ziko tatu. As-sidqu fil aqwal, ukweli katika kusema. Ukisema uzungumze ukweli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Qawlan sadida inaingia kwanza la ilaha illa Allah, baada ya hapo yanaingia maneno yote mazuri, ala ihda aqwal ahli ilm. Kwa hiyo ukweli katika maneno, wasidqu fil a'mali, na ukweli katika matendo, wasidqu fil ahwali, na ukweli katika hali unayoonesha huku nje ndiyo ndani yawe hivyo. Kwenye mitandao ya kijamii anaweza mtu akadhihiri mtu wa ibada, hajaenda kuswali Ijumaa, anaposti picha ya mwaka jana hajaswali Idi. Ijumaa leo bwana, mashallah, msikitini toka Ramadhani iliyopita hajaingia msikitini. Ile picha ambayo alikwenda kuswali Idi ndio aliposti Ijumaa. Uislamu si maigizo bwana, hakuna sanaa katika Uislamu, hakuna sanaa huku. Huku ni vitu reality tunazungumza. Ndani unavyoonyesha huku nje, lazima ndani viwe hivyo hivyo. Ikiwa sio hivyo, hata mnafiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ayatul munafiq thalath, idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Kwa hiyo utamkuta mtu anakwenda hija, hija zimekuwa matangazo, usanii. Ndio juzi kuna mtu alifariki katika wasanii, kwa sababu ni Muislamu, Allah amrehemu, hajafa kafiri. Lakini watu wameona vijana wasio vijana wa kike wasio wa kiume ambao hawajasomeshwa dini, Jay-Z, si Jay-Z, si kitu gani? Wameona kaburi yule jamaa, makaburi ya Kisutu hawajengei, si kwamba ni haramu, yani kwa sababu wengi ni masufi, lakini kwa kusema sehemu itakuwa ndogo. Sasa wasanii wengi wakifa zikwa Kisutu, si kwa ukizikwa Kisutu unakwenda peponi. Kisutu anazikwa Mwanalumango, anazikwa wapi? Ni makaburi hayana sharafu, kwamba pale kuna masharifu, basi jamani, mimi nikifa nikazikwa Kisutu kwa sababu umetoa usia. La basa, Dar es Salaam na Kisutu si mbali, utaswaliwa Maamur, utazikwa Kisutu, lakini si kwa ndio tiketi ya kwenda peponi. Sasa kuna watu wakiona yale wanapiga picha za makaburi, wakishapiga picha ameona bwana msanii mkubwa, msanii mkubwa kaburi lake liko hivi. Kwenye Uislamu hakuna msanii. Abu Bakari radhiallahu anhu anasema lau kama siku mwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazika marehemu na sanda, tungemzika marehemu uchi kama alivyozaliwa, kwa sababu al-ahya'u aula bitajid, watu waliokuwa hai ndio wanataka kuvaa mpya. Ile sanda unainunua ni nguo, unaharibu pesa pale, 200,000 sio 100,000, yale mafuta unayowekwa yale pamba zile ni pesa ile. Mtu anakununua dagaa pale anashiba. Lakini kwa sababu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzika marehemu na sanda. Abu Bakar anasema hilo tu, kama si hilo tutamzika uchi, hatupi haki. Wao wanasema msanii, msanii mkubwa, msanii mkubwa maana yake nini? Sasa vijana usome dini, soma dini yako, kaa chini usome dini, usifanye muhuni. Kuna watu fanya wao wanachokuzungumza sana. Uislamu usome, sio jina tu. Leo ukiangalia majina yao unasema vijana kwenye mitandao ya kijamii, majina ya vijana wa Kiislamu, ikitokea kadhia ya kidini anazungumza tunachokitaka. Huyo anayezungumza yuko zake gengeni pale, anauza nazi, kakaa na simu yake ya mkopo, anazungumza mambo ya dini. Chezea mambo mengine, cheza na mkeo, cheza na mkeo, cheza na genge lako ukiuza nyanya zako, cheza na ng'ombe wako, usicheze na dini. Ukikaa uza mitumba yako huko ya masabu, cheza na mitumba yako, sio dini. Dini ndio kila kitu kwa Muislamu, dini ndio kila kitu.
Ndio maana katika zile ambazo wanachuoni wanaziita maqasidu sharia, cha kwanza ni dini, hifdhu dini. Ukijua hujasoma dini, marufuku kuzungumza jambo la dini. Kaa kimya, kaa kimya. Leo kuna nazungumza hivi nikiwa ni mtu ambaye naumia zaidi, yanazungumza nikiwa naumia zaidi. Wewe umesoma mambo mengine, umesoma injinia, tulia na injinia wako. Ukitaka dini njoo ukae chini usome. Sio mchezo ujanja. Unasoma soma vitabu vya Kiingereza vitatu, unajua kutafsiri tafsiri wasumbua watu. Leo katika watu mashaallah, alhamdulillah, watu wanakubali sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaingia kwa wingi katika sunna. Lakini kuna watu vijana, abu fulani, abu fulani, kaa chini soma dini yako. Juzi mimi ni mwandishi wa makala za Kiswahili na za Kiarabu pia, nipo kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo nazungumza kitu nachokielewa. Unaweza ukaona kijana ana akaunti yake iko hai miaka 10, hakuna kitu cha maana ambacho amekiposti pale kwenye akaunti yake. Kazi yake yeye akiona mtu ameposti kitu anakutukana kwenye ukurasa wake. Kwa misingi ya nini? Au sio shekhe letu hili, hii si shekhe letu. Si shekhe letu, hili sio shekhe letu. Halafu pia hata kama kuna huyo mtu sasa ni sufi, ni Shia, ni Khariji, kafanyaje, kaposti kwenye akaunti yake, ukienda pale zungumza kwa elimu. Sio ujinga kwenye dini bwana. Unazungumza nafikiri watu wanaonekana kusoma dini wana adabu wote bwana. Kuna kijana kwa zungumza juzi kwenye mitandao ya kijamii masuala ya bid'a. Bid'a hazipo katika level moja. Kuna bid'a ni ukafiri, ukifanya kwa kafiri. Kuna bid'a ni maasi. Huwezi kumfananisha mtu anafanya bid'a kama bid'a za Mashia, kumfananisha na mtu anasema Al-Fatiha baada ya swala. Wewe utakuja kama hujasoma wewe. Kaa chini usome dini yako, acha ushabiki. Sasa kijana anasema hakuna bid'a. Ikamuuliza wewe, unajua wanawachuoni wanaposema bid'atun mukaffira wanakusudia nini? Yaani wewe ukiambiwa mathalan haifai Muislamu kuswali nyuma ya Shia Rafidha, unafikiri kwa sababu wanachuoni hawajui kwamba mtu kasema la ilaha illa Allah ni yale anayoitikadi. Mtu akiwa na itikadi Abubakar ni kafiri, Umar ni kafiri, Aisha kafiri, huyo Muislamu? Mimi nisimama na Irani, hujielewi. Kaa chini usome dini yako, ujue namna ya muwaza. Hatusimami na Irani wala hatusimami na Mayahudi. Ya haya ndio mawkifu sahihi. Sasa vijana ambao mnajinasibisha na sunna na usalafi, usalafi si maneno. Kanzu yako umenyosha, kanzu si mtu anavaa bwana, kanzu zinauzwa tu. Kaa chini, soma dini. Ukiona huwezi usizungumze jambo la dini. Leo kuna mtu amejalia kwa ukishakuwa mtu wa sunna kwa mbishi, mijadala kwenye kahawa, kwenye magari, kwenye WhatsApp, unabishana na mtu ambaye narudia kusema, unabishana na mtu ambaye ukimpa kitabu ambacho hakijawekwa shaki hata kusoma mistari miwili hawezi. Utazungumza nini kitu gani? Utazungumza kitu gani? Ukienda katika sehemu ambazo watu wanasoma, wasomaji ni wachache, wanaangalia mpira. Akitoka hapo anawasha data, akikuta mjadala anachangia, ana Muslim, I'm proud to be Muslim. Sawa, jivunie kwa Muislamu, ishia hapo. Yakija mambo ya dini, kaa kimya. Kadhalika katika vitu ambavyo Muislamu anatakiwa avizingatie na ajipambe navyo ni jambo la kuwa na kuhariri habari na kuchunguza habari, na hasa habari za dini. Habari za dini, usisambaze video ya shekhe yoyote mpaka uhakikishe kwamba yeye ni rajulun min ahli sunna. Sambaza mavideo ya makhawariji, kuna mtu huko atasikika huko, au shekhe anazungumzia kuhusu kufunga Jumatatu. Sawa, ukishashare video moja ambayo yeye anazungumzia fadhila ya kufunga Jumatatu, yule uliyemsambazia atatafuta video zake YouTube, atamkuta azungumzia mambo ya hatari. Akiingia katika bid'a, katika shirki, wewe ndio umehesabika umempeleka huko. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi ambao mliamini, akikujieni fasiki, fasiki ni mtu mwovu, akikujieni na habari ichunguzeni. Antusibu qauman bijahalati fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sio mkao kuja kujuta hivi. Watu wangapi wazungumza maneno si ya sawa sawa, unadhalilisha watu, ukikuta habari usipeperushe. Hata muslim, wewe ni Muislamu, usiige mkumbo, usifuate mkumbo.
Hata muslim. Kadhalika katika mambo ambayo Muislamu atakuwa jipambe nayo ni jambo la kuinamisha macho, ghadhul basar, sio barabarani tu, hata ukiwa una peruzi kwenye mitandao ya kijamii ukikutana na picha ovu unaisogeza. Lakini leo ukienda kwenye sehemu picha ovu, picha mbaya, zile maudhui mbaya ndio zina maviewers wengi. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu jalla wa ala, wa qul lilmu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Kwa hiyo wewe mbona peruzi mtandaoni, funga macho yako. Watu wameingia kwenye zinaa kwa sababu ya kwenda katika mawaki magrupu ambayo ndani yake yana picha ovu. Ikiwa wewe ni adimini au una mamlaka kwenye grupu, mtu asambaza picha ovu, mtoe, kwa sababu ya kulinda heshima na dini za watu wengine. Kadhalika katika vitu ambavyo Muislamu aviepuke ni jambo la kutukana, mambo ya kudhalilishana, kuvunjiana heshima, tatabu al-awrat, kufuatilia zile aura za watu. Yaani mtu ana jambo lake la aibu, wewe umelipata kalifanya huku, unalisambaza, kila mtu anajua fulani kafanya hivi, kafanya hivi. Hii si tabia za Kiislamu. Wewe umemuona mtu afanya jambo ovu kwa sababu mbaya, kakae chini na si, lakini swala la kusambaza habari ambazo zitamdhalilisha mtu ni katika mambo ambayo ni ya haramu. Lakini la mwisho katika vitu ambavyo Muislamu anatakiwa avizingatie ni kujiepusha na zile akaunti au kurasa ambazo zinasambaza vitu viovu. Kuna makurasa yanahamasisha watu kukopa mikopo ya riba, yanahamasisha watu uganga. Yaani leo waganga wote wako mtandaoni, wamewalipa maadimini masaa 24. Sasa ile hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ata arrafan au kahinan fasadaqahu bima yaqul, atakayemwendea mganga wa kienyeji au kuhani kisha akamsadikisha kwa anayoyasema, fakad kafara bima unzila ala Muhammad. Haina maana kwamba eti kwa sababu hujamwendea nyumbani kwake, ukienda kwenye akaunti yake wewe unahesabika umemwendea hukumani, sio hakika. Sijaeleweka? Mganga na nyumba yake hujawahi kwenda kwake, lakini wewe huwa unapita kwenye akaunti yake unafuatilia anayoyasema. Anazungumzia masuala ya nyota, anazungumzia masuala ya nini, na wewe ukawa unamsadikisha kupitia zile akaunti zake anazosema. Ukifanya hivyo, wewe ni katika watu ambao wameingia katika hadithi ambayo aliisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa a'daa ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najina min dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Wa aqim as-salat.